Isaya sura ya 48 na mstari ule wa 3. Jumapili ya leo inaonekana itajirudia ile ya Jumapili iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba tumeacha lile somo ambalo tulikuwa tunakwenda nalo, hapana. Lakini Mungu akitaka kusema na maisha ya mtu mahususi, mimi ni nani hata nizuie Bwana asiseme na mtu huyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, na tunaposema neno la Mungu linasema, kama ni andiko ambalo tumepewa saa hii, ina maana Mungu ndiye anayesema, lakini kupitia neno lake. Anasema, mimi nimehubiri mambo ya kale tangu zamani, naam, yalitoka katika kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nikayadhihirisha. Naona nini hapa? Naona nini katika hili andiko? Mungu anapotaka kudhihirisha kitu katika maisha yako, atakihubiri. Sasa sio yeye anayehubiri, ni watumishi wake ndio ambao wanahubiri kwa niaba yake. Kwa hiyo uko sahihi kabisa unapokuwepo kwenye ibada, unapokuwepo mahali ambapo neno la Mungu linazungumzwa, liwe linafundishwa, liwe linahubiriwa, upo sahihi kabisa kudhani kwamba Mungu anazungumza moja kwa moja na maisha yako. Anayahubiri mambo ya zamani kutokea kale, alafu anasema yalitoka katika kinywa chake. Alafu anasema akayadhihirisha. Kila alichosema kupitia mahubiri akakidhihirisha katika maisha yangu niliyesikia yale mahubiri. Anasema naliyatenda kwa ghafla, yakatokea. Kwa hiyo Mungu ana tabia, kabla hajafanya kitu anakitangaza kwanza. Anakitangaza kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufahamu kile ambacho anataka kuja kutenda katika maisha yako. Na njia moja ambayo Mungu anatumia kwa ajili ya kutangaza au kujulisha jambo ni kupitia mahubiri. Unaweza ukawa umekaa katika ibada kama hivi, alafu Mungu akasema, na uko sahihi kuchukulia kwamba we peke yako ndio uko kwenye ibada. Usiseme kwa sababu leo tuko kadhaa, labda hili neno sio langu. Hapana, Mungu hazungumzi na kundi, anazungumza na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na anapozungumza kama ambavyo amesema hapa, anasema likishatoka kinywani mwake, kinachofuata anadhihirisha kile kilichotoka kinywani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Anadhihirishaje kile kilichotoka kinywani mwake? Anadhihirisha kwa kutenda kwa ghafla kile ambacho kimetoka kinywani mwake, alafu yanaanza kutokea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Samueli wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 21. Samueli wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 21. Anasema, naye Bwana akaonekana tena huko Shilo. Wakati unasoma maneno ya Mungu au unasikiliza maneno ya Mungu, kuwa makini sana na maneno ambayo Mungu ameyatumia. Anasema kwamba unabii wa maandiko haukuja kama vile apendavyo mtu awaye yote. Lakini watu watakatifu wa Mungu, Biblia inasema, waliandika yale walioandika huku wakivuviwa na Roho Mtakatifu. Wanavuviwa Na Roho Mtakatifu. Alafu Yesu anasema kwa habari ya Roho Mtakatifu, anasema kwamba atachukua kati ya yale yaliyo ya kwake, alafu atayafunua kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaposema Bwana akaonekana tena huko Shilo, ni wazi Shilo ilipita katika kipindi cha Bwana kutokuonekana. Yaani kuna wakati alionekana, alafu kikapita kipindi ambacho haonekani. Na ndio maana anasema akaonekana tena huko Shilo. Baada ya kupita katika kipindi cha kutokuonekana, Bwana ghafla tena akaonekana Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu gani ambacho kiliamsha Bwana aonekane tena huko Shilo? Anasema kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla hajaonekana kwanza Shilo, alijifunua. Unajua ufunuo wa neno unapokuja kwako, iwe unalisoma neno, iwe unalisikiliza neno, iwe unalitafakari neno, ukija ufunuo wa neno usichukulie kwa uwepesi. Kila ufunuo wa neno ni ishara kwamba Mungu amekaribia kufanya kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nalo neno la Samueli likawajia Israel wote. Kwenye kitabu cha Isaya, nenda nami Isaya 55 mstari wa 11. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Huyu ni Mungu anazungumza na sisi asubuhi ya leo. Anasema litokalo katika kinywa changu. Na moja ya vitu ambavyo kimaandiko vinaitwa kinywa cha Mungu, Yeremia 15:19 anasema ukirudi ndipo nitakapokurejesha upate kusimama mbele yangu. Alafu anasema ukitenga vya thamani toka katika vilivyo vibovu utakuwa kama kinywa changu. Anasema na wao watakurudia wewe, wala wewe hutawarudia wao. Kwa hiyo Mungu, mtu yeyote anayemtumia ili aseme neno katika maisha yetu, huyo ni kinywa chake, mouthpiece yake, messenger wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema neno likishatoka kinywani mwake, anasema halitanirudia bure. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali litatimiza mapenzi yangu. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu linapozungumzwa kuna mapenzi ambalo linakuwa limetumwa kuja kuyatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kwa hiyo liko neno ambalo linakuja katika maisha yako, inawezekana linakuja toka kwenye madhabahu hii, au limekuja katika maisha yako wakati unalisoma neno, unalitafakari neno, au lilikuja katika maisha yako kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, au kuna mtu alikuja kusema hilo neno katika maisha yako. Mungu anataka uelewe kwamba lile neno halitarudi bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari ule wa 12. Yeremia sura ya kwanza na mstari ule wa 12. Lakini sasa kuna huyu mtu, Isaya sura ya 9, tasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, 1 mpaka 4. Anasema lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Sio kwamba utachangamka kwa sababu dhiki imeondoka, Lakini kuna namna tu ndani ya dhiki Mungu atakupa changamko. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hamna kitu kigumu kama uko kwenye dhiki alafu huna changamko. Unaumia mara mbili. Kwanza unaumizwa na dhiki, alafu kihisia unaumia kwa sababu ya kutokuwepo kwa changamko katika maisha yako. Lakini Mungu anasema, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko, Anasema hapo kwanza aliingiza, sio shetani aliingiza, Mungu ndio aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa. Kama nazungumza na mtu ambaye anapita katika msimu wa kudharauliwa, sio shetani amekupitisha katika kipindi hicho, sio kile ulichofanya ndio kimekupitisha kwenye msimu huo, lakini Mungu ameamua kukupitisha katika msimu wa kudharauliwa. Maana kabla ya heshima lazima itangulie dharau, kabla ya furaha lazima itangulie huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu. Kwa hiyo usipate shida na unapopita, kaza na unapoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda unapita kwenye dharau, jina la Bwana libarikiwe. Ni kwamba unapita, lakini unaelekea kwenye utukufu, unaelekea kwenye heshima, unaelekea kwenye kuinuliwa, unaelekea kwenye kutegemewa, unaelekea kwenye kuzungumziwa vizuri, unaelekea kwenye kufanywa jina, unaelekea kuheshimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye unapopita kuwa kituo chako. Pita, nenda kule ambako Mungu anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza, sintaogopa giza naloliendea, kwa sababu ndani ya hilo giza Bwana ni nuru yangu na neno lake ni taa ambayo inaangaza katika giza hilo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Kwa hiyo unaweza ukawa unapita gizani lakini unaiona nuru. Sio kwamba upo kwenye nuru kuu. No, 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 no. Unapita gizani lakini unaiona nuru nini? Kuu. Anasema wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti. Yaani nchi ya uvuli wa mauti ikawa ni kama makazi yao. Ndio mahali ambapo wanaishi. Iko kana kwamba hawatatoka. Lakini sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nuru imewaangaza. Alafu anasema umeliongeza taifa. Anasema umezidisha furaha yao. Katikati ya dhiki wanayopitia, katika giza wanalopitia, katikati ya bonde la uvuli wa mauti ambao wanapitia, ghafla katika maisha yao Mungu akawaongeza, akazidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno. Sio wakati wa mavuno bado, lakini furaha yao ni kama furaha ya wakati wa mavuno. Inamaanisha nini? Kama siko kwenye kipindi cha mavuno, lakini nafurahi kana kwamba nipo kwenye mavuno, ni kwa sababu unakoelekea ni kwenye mavuno. Furaha, Yesu Biblia inatuambia kwenye kitabu kile cha Waebrania 12 na mstari wa pili, anasema kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele. Kwa hiyo furaha haikuwepo pale alipokuwepo, ndio maana akawekewa mbele, na amewekewa mbele ili aende mbele. Nakumbuka wakati tuko jeshini, tuko JKT, ukikatiwa kipande cha kulima, unaonyeshwa mita 100 mbele ndipo yalipo magudulia ya uji. Unaambiwa ukitaka kunywa uji, lima mpaka ufike pale, ndio uji unakusubiri pale. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani tulipokuwa tunalima, tulikuwa tunalima kwa sababu ya nguvu tulionayo, tulikuwa tunalima kwa sababu ya tarajio la uji ambao unatusubiri kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake. Furaha iliyoko mbele yake. Hakuwa anasikia furaha sasa hivi, lakini ilikuwa iko mbele. Biblia inasema akaweza kudharau aibu, akaweza kustahimili msalaba. Kwa hiyo katikati ya aibu na msalaba hakuna furaha, lakini iko mbele. Ukiiona ile itakusaidia kukuvuta kuelekea kule hiyo furaha ilipo, itakuvuta kuelekea kule ambapo utukufu Mungu aliyokuandalia upo. Anasema kwa furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara.
Anasema kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake. Sijajua mzigo ambao upo juu yako. Sijajua kwa nini mpaka sasa Mungu hajauvunja. Lakini Biblia inasema kwamba, anasema hapa kwenye mstari wa 4, na neno ambalo anatuletea leo siku ya tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2020, anasema ataivunja nira ya mzigo wake. Ataivunja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemuonea. Sijui nini kinakuonea, lakini fimbo yake yeye aoneaye itavunjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama katika siku ya Midiani, maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua tunapozungumzia swala la kumwamini Mungu, tunazungumzia swala la tumaini ambalo lipo kutoka kwake katika siku zetu za usoni. Alizungumza na Israel wakiwa wako utumwani, wakiwa utumwani Babeli, kitabu cha Yeremia 29:11 akasema najua mawazo ninayowawazia. Yaani mko utumwani sawa, lakini najua mawazo ninayowawazia. Sasa mchungaji, mimi nitajuaje mawazo ambayo Mungu anawaza kwa ajili yangu? Mawazo ambayo Mungu anawaza kwa ajili yako yamefunuliwa kwenye neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati unapita katika maisha, hamna kitu kingine unachoweza kufanya isipokuwa kuendelea kusoma neno lake, kusikiliza neno lake. Soma na kusikiliza neno. Alafu katika kusoma na kulisikiliza neno lake utakutana na kile ambacho Mungu anataka aseme na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Najua mawazo naye kuanzia sio mawazo ya mabaya bali mawazo ya mema, kukupa mwisho wenye tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Anasema msijisumbue kwa neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu vingi ambavyo watu wanavipitia, tatizo sio kile wanachopitia. Tatizo ni kule kujisumbua katikati ya kile wanachokipitia. Yaani hawajui jambo sahihi la kufanya. Na jambo la moja ya mambo ya sahihi sana ya kuyafanya unapopita katika hali zisizosomeka, usijisumbue, tulia. Tulia. Acha kutumia nguvu yako kujaribu kubadilisha kile ambacho hakitabadilika hata hivyo. Tulia tu. Tulia. Usisubiri siku utakayofurahia maisha. Furahia maisha hata katika hiyo hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dada moja sijui nafikiri Martha Mwaipaja sijui alisema kwamba raha jipe nini? Subiri mazingira yakupe raha. Kuna wakati atakupa, alafu kuna wakati la. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna namna unaweza ukapita mahali, yani ukaingia, ukaamka, ukaingia kwenye msimu ambao kila kitu kinavurugika. Kila kitu kinavurugika. Wadeni wanatokea, watu wanakukwaza, hiki kinatokea, unapoteza kile, unakwazwa na huyu. Everything messes up. Kila kitu kinavurugika. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kinachotokea kwanza ni changamoto tayari. Kitakuwa changamoto maradufu ukijisumbua nacho. Kwamba kwa nini jamani? Nimekosea wapi? Kwani Mungu sijafanya nini? Kwani Mungu nimefanya nini? Alafu kila swali unajiuliza upate jibu. Lingekwepo asingesubiri mpaka uulize. Lingekwepo Roho Mtakatifu angekushtua tu. Kwamba hapo ndugu, unachofanya hicho sio poa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema msijisumbue kwa neno lolote. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, usijisumbue. Bwana Yesu asifiwe. Yaani furahia maisha hivyo hivyo yalivyo, furahia. Asiyeweza kufurahia muhogo wa chumvi ya pilipili na maji, hata angepewa pilau la kuku na kachumbari hawezi kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani fika mahali kwenye maisha yako, nothing decides your joy. Hakuna kinachoamua furaha yako. Hakuna. Yaani mimi ndo natembea na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hivi vitu uvinunie, uvichekee, vitakuja tu.
Kabiliane navyo, uende usemezane navyo kwa upole, vitakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anasema na Wafilipi, na mimi nazungumza na wewe. Mungu anazungumza na sisi, anasema msijisumbue kwa neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati Martha amekuja kulalamika kwamba hivi Yesu hujali kwamba Mariamu ameniacha nihangaike mwenyewe jikoni, akamwambia Martha, Martha, unajisumbua na utumishi mwingi. Neno moja limetakiwa kwako, nalo ndilo alilochagua Mariamu, naye hataondolewa. Kile ambacho shetani hawezi kuchukua maishani mwako ni kile ambacho umeamua. Nimeamua kufurahi, nimeamua sijisumbui, nimeamua. Unajua kuna wakati, kuna watu wanasema kwamba ishi siku moja, one day at a time. Kaka, kuna wakati you need to live 1 minute at a time. Inabidi uishi dakika moja kwa wakati. Yaani hujui dakika inayofuata itakuwaje. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwa kila dakika inayopita. Ikifika jioni jua limetoa, unatia, oh, Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haisaidii kuanza kulalamika, Mungu hivi nimekosea nini? Umenionaje? Acha hivyo, vitakuumiza zaidi. Usijisumbue kwa neno nini lolote. Watu watazungumza, wana haki. Kuna sheria ya uhuru wa kuzungumza na kujieleza. Wache waseme, wache wajieleze. Lakini vile vile kuna sheria ya uhuru wa kutokusikiliza wanachosema na kutokujali wanavyojieleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ili uweze kuvuka hapa, usijisumbue kwa neno lolote. Sasa Mungu unamaanisha nini nisijisumbue kwa neno lolote? Petro wa kwanza 5:7. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu nini zote. Kwa nini? Kwa maana anajishughulisha mno na mambo nini yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kama kuna mtu anajishughulisha, wewe ujishughulishe? Mwache ajishughulishe na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Sasa huu mstari utajibu wale watu ambao wanasema nimeomba lakini iko kama Mungu hasikii. Mungu anasikia, lakini sio lazima kila ukiomba afanye. Sio lazima kila wakati afanye kwa wakati unaotaka wewe, yeye afanye. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote, anasema itawahifadhi. Hebu sema hilo neno, itawahifadhi. Neno kuhifadhi maana yake hicho kinachokusumbua hakijaondolewa, bado kipo, lakini wewe umekingwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza katika kwa nguo hizo hizo ulizovaa ukitumbukizwa kwenye moto unaungua. Lakini ziko nguo unaweza ukavaa na ukatumbukizwa kwenye moto na usiungue. Bwana Yesu asifiwe. Shadrach, Meshach na Abednego, moto ule ulitakiwa kuwaunguza, lakini walipotupwa ndani ya moto, Mungu hakuzuia wasitupwe, lakini Mungu ndani ya moto akawahifadhi wasiungue. Bwana Yesu asifiwe. Na ili usije ukasema kwamba huu moto labda ulikuwa hauna nguvu, wale waliowatupa ndani walitafunwa na moto. Daniel alitupwa kwenye tundu la simba, lakini alihifadhiwa na wale simba. Na ili usidhani kwamba simba walikuwa wameshiba. Mfalme alipoagiza wale waliowatupa kina Danieli watupwe, hata kabla hawajafika chini wakamalizwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia jinsi ambavyo simba wanarushiwa nyama, wale wa kufuga wakirushiwa wanairukia, wanaidaka kule juu, alafu wanashuka nayo chini wanaila. Biblia inasema waliwamaliza kabla hawajafika chini. Hao simba yani walikuwa ni hatari kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Mioyo anazungumzia hisia, nia anazungumzia unavyofikiri. Sababu moja ya vitu ambavyo vinavuruga sana watu katikati ya mambo mbalimbali wanayopitia, anahisi nini? Anafikiri nini? Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana uishi mahali ambapo unapita lakini husumbuliwi, yani huathiriwi kabisa.
Na kile ambacho unapita ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu umeamua usijisumbue, alafu umeamua katika kila jambo unasali, unaomba na usiache kushukuru. Nisaidie kumwambia jina yako, usiache kushukuru. Kwa sababu wengi wanalalamika na kunungunika. Yaani kwa kweli unajua pastor, hapa sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize tu umesoma mpaka wapi mpaka uelewe kila kitu. Jiulize tu. Na huko ulipokuwa unasoma, jiulize ulikuwa unapata maksi zipi ili ufikiri kwamba kila kitu unaweza ukaelewa. Kuna vitu vingine havieleweki ndugu yangu. Kuna wakati tunamwamini Mungu, tukiona havieleweki tunaamua kumtumaini tu, tunaamua kumtrust Mungu. Sasa Bwana yeye anajua njia niendeayo. Nikiisha kutoka nitatoka safi kama nani? Kama dhahabu. Daudi akasema nyakati zangu ziko mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usijisumbue. Mimi sijui nani anapita katika shida amejaa maswali. Neno la Mungu kwetu asubuhi ya leo, usijisumbue. Usijisumbue. Kuna vitu ndio unatakiwa kuvifanya. Viko vitu unatakiwa kuvifanya ili wakati unavyoendelea kuvifanya vile vitu, hali yako ianze kubadilika hatua kwa hatua kwa hatua. Hebu tuone katika maisha ya Yesu.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.